Babes. Hata mimi niko kwa group, Tembe ni brother yangu, nimeng'ang'ana madam nilimwambush tu. Leo alikuwa na function ikalingana. So akaniambia sitakuangusha, lakini ninarudi kwa mchango ya Tembe tena. So ninaomba tafadhalini wa mama tusaidiane, huyu kijana tuweze kumfikisha hospitalini. Mumina amenituma na nilimwambush pale, alikuwa police mess, alikuwa na function, amepea wamama, hata wenye walikuwa hapa na uniform walikuwa wanapewa checks, kuna viti, kuna broad rice. Amefanya mambo mingi leo na kuna function 8. Imebidi attend na alafu akanituma. So mimi ni mtoto ya Bula, jina ni Amina na jina ya mtaa ni Babes. So amenituma na 50,000. Nikisogezea kidogo aro.
Doyo amemaliza Isiolo, wacha tulete governance tofauti. Na ni kwa hiyo msingi mimi nilikataa Waborana, nikavuka upande ingine nikajenga yeye. Lakini ole wangu, wakati tulipata serikali, yeye amekuwa mbaya, Doyo na Kuti wakiwa combined. Na inasemekana birds of the same feathers flock together, si ndio? Ukiangalia saa hizi 13 years into devolution, ongeza 5 ya Doyo, ongeza 5 ya Kuti, ongeza 3 ya huyu, 13. Wote wako upande moja kwa sababu ni wezi, si ndio? Kwa hivyo ikifika 2027, ikifika 2027 Mungu akisema, itakuwa ni coalition ya wezi against coalition ya development minded individuals kama sisi, si ndio? So nyinyi raia wa Isiolo mukae mukijua kama mtataka kurudisha wezi ama mnataka kuleta fresh blood into the system to inject, ndio tuweze kunyorosha maendeleo ya Isiolo. Na msiuziwe, kwa sababu hawa wale wamenyanyasa nyinyi, wameuzia nyinyi ukabila. Wamesema hawa ni kabila fulani, sisi ni minorities. Hawa ni dominant tribe, sisi ni hivi. Hiyo ndio uoga ile wamekaa wakiuza. Nyinyi mnamulikwa huko, mnaambiwa muangalie Waborana. Hapa chini watu wanafanya nini? Wanaiba, si ndio? So saa hizi tufungue macho yote mbili, tuangalie wizi, na tunatangaza kuanzia hii mwezi shilingi moja ile ya kaunti ya Isiolo ile inachukuliwa, tutafuatilia tuifanyie oversight ile kamili kabisa. And we want to keep wale wana protect our waizi wa Isiolo County on a very serious notice that we are watching you. Ile loot ya Isiolo County ile mnapewa huko juu Nairobi, tunawaangalia and we are going to expose you without any fear or intimidation.
Hata kama hamjaniona, mimi kazi yangu ninachapa Nairobi na kuwapasha hapa ground, si ndio? Alafu wengine wanasema ni kelele peke yake huyu mama anapiga. Ninajua wengine ni wafanyikazi wa county, we understand, lakini mkule mshahara handout saa hii 2027 piga kura na tumekubaliana, kula pesa ya county, kula handout, kwa sababu hizo handout zote ni pesa zenu. Tumekubaliana kula vizuri saa hizi 2027 you must be guided by your mind. Tumekubaliana? So kwa hivyo yale perepere ya watu wanasema huku nje, oh, sijui mimi nimefanya nini. Juzi kuna watu wameitwa hapa Meru ati wanaambiwa barabara sisi ndio tumetengeza. Hizo barabara zilitengezwa na Na mimi nikakuja kufanya public participation pale Rural Police Base. Tumekubaliana? Kuna wale wanaiba project za watu wanapiga naye kifua. Let them initiate their project, waseme ni yao. Hizo barabara za Mwangaza, there were 10 roads. Barabara ya Nyara, barabara ya Mwangaza Primary, barabara hizi za Kiwanjani, barabara hiyo ya Bula juzi mtu alipigwa kichwa. Hizo barabara zote ni national government. Mimi ndo niliomba Uhuru wakati alikuwa kwa kiti. Munadanganywa hapa, and I think there was a delegation that came to my house wakati huo kuomba hizo barabara, moja wao ikiwa huyu ndio alikuwa director aliongoza. So kwa hivyo watu wasidanganye nyinyi, musidanganywe, ni lazima mjue haki yenu jameni. Isiolo is the last county as far as development is concerned. Last, zero. Wacha mambo watu wananunua opinion poll. Tumekubaliana? Opinion poll inunuliwe, nyinyi mjipange, mjue kura yenu mtapeleka wapi. Hata kama mnataka kupeleka Fatuma Dulo nyumbani ni sawa, lakini mimi nitakuja kuomba nyinyi kura 2027 Mungu akitujalia. Sawa sawa. Lakini namna ambaye mtapeleka nyumbani wale ambaye wanadhulumu nyinyi ni kuchukua silaha yenu ni nini? Silaha yenu ni kura. So kwa hivyo msidanganywe. Najua kuna wengi hawajafanya registration. Mambo ya kupiganishwa kwa msingi wa ukabila. Isiolo tumeishi pamoja, sisi wengine tumelelewa hapa. Hata kama mimi niko na miaka 50 na nilienda shule hapa Wabera, I mean Kiwanjani Primary School. Tumekubaliana? Tumeishi kama mandugu. Mambo ya kusema hawa na wale msikubali. Juzi mimi nasikia watu wanasema ati nimekatazwa kupeana title. That is your mandate. Nani alikukataza? Nani alikataza hii? There is a budget for development. Tumekubaliana? Wakati president alikuja 2022 aliwapatia 31 surveyors Isiolo County. Na hiyo clip iko na president alikuwa hapo.
Asante sana kwa kunialika hapa siku ya leo. Kwa wale hatujakutana tena, najulikana kama Mwenda Thuranira aka Mambo Fresh. Na siku ya leo vile mmejitolea, Dero, nyamaza ama tukutoe nje. Sasa vile mmejitolea, mi kwanza mmenigusa roho sana, sababu huyu Mutembei ni mmoja wetu. Tumekuwa tukisaidiana huko Nairobi, lakini tukaona pia huku mashinani tukuje pia tusaidiane sote pamoja kama jamii. Na kama jamii, sometimes watu wanaenda kuchangia wakati wa matanga, wakati mnaweza changa maisha ya mtu iokolewe mapema kuliko tukuchangia matanga. Ni kweli ama si kweli? Na tukiendelea mbele kushirikiana, kukaa pamoja, kukula pamoja, kuchangiana pamoja kama jamii, tutasonga mbele kwa pamoja. Nikiguzia mambo kidogo, Isiolo watu wamepata shinda, sababu jambo kama hili ni show of a failed system. Ni kweli? Hapa jamii zingekuwa empowered, tungekuwa tunafanya harambee, si mtu angekuwa anajisoti. Kwa hivyo adui mmoja wetu mkubwa ni umaskini, na umaskini unaletwa sababu ya uongozi mbaya. Mnakubaliana na mimi? Ndio Waithaka ameenda mapema, nilitaka kumwambia hilo neno. Pale Bura makaburini, mnaifahamu? Iko na ukuta, iko na ukuta, iko na drainage. Mvua imeanza kunyesha tena, Ile msimu mwingine watu wetu walibebwa, nyumba zikabebwa, mali za watu zikabebwa, watu wakaathirika. Na sasa wana Isiolo wameteseka sana. Hapa Barasa Park Market, kuliko drainage ifanywe inakuja inamwagwa mchanga. Hiyo ni haki? Makaburini hapa Bura hakuna ukuta, hakuna drainage. Hivi karibuni mvua ikinyesha, utakuwa unatembea kwa barabara unakutana na jeneza. Na hii yote, hiyo kweli ni pesa mingi. Tukienda kwa uchumi, kuna hii soko ya Isiolo. Ule gavana wa Meru Mutuma ameingia hajamaliza mwaka moja. 8 months amemaliza soko kubwa Kangeta, kubwa hata kuliko hii yetu ya Isiolo. Na sasa anaenda kumaliza ya pili. Hii yetu imemaliza miaka ngapi? Kwa hivyo sasa kama mnanisikia, ni wakati wa kubadilisha. Na kubadilisha kama hamjachukua kura. Kama hamjachukua kura, kama hamjaambia ndugu zenu wachukue kura wote, hatutafika mahali kama jamii mpaka tujipange. Tunakubaliana? Kwa hivyo kama jamii tupange, uhakikishe jirani yako ako na kura, rafiki yako ako na kura, ndio ikifika wakati tusiwe tunapiga kelele huku nje, si ndio? Tuwe mnaketi kama viongozi, mnatuuliza maswali. Mlisema mtaleta university, mlisema mtaleta hii Isiolo, mtajengea soko, stadium iko wapi?